Mungu ni mwema. Kwa mara nyingine tena tumekutana hapa, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Apostle Peter Samwel, wewe ambaye unanifuatilia, nimeona nikuletee kitu kingine ambayo pia ni cha muhimu sana, nadhani kinaweza kukusaidia kwa ajili ya kuvuka viwango. Kama ilivyo kawaida, Mungu amenipaka mafuta na amenipa neema ya kufundisha, na ndivyo kawaida ya mitume. Moja ya sifa ya mitume ni kufundisha, kuweka fundisho. Ndio maana wale walituwekea fundisho katika Agano Jipya, kwa sababu ndio ilikuwa sifa yao. Paulo anasema mimi ni mtume na moja ya kitu nilichopewa ni kuweka msingi, wengine wanajenga juu yake. Kwa hiyo kuna vitu natamani kuzungumza na wewe, naamini vitakusaidia. Natamani tuangalie neno la Mungu ambalo litatusaidia sana katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 11. Neno la Mungu linatuambia ule mstari wa nafikiri ni wa kwanza, anazungumza kitu muhimu sana. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana au inaweka wazi mambo yasiyoonekana. Kila jambo unapotaka kulipata ni lazima kwanza uamini kwamba hilo jambo linapatikana. Ndio maana chochote unachokitafuta ni kwa sababu uliweza kuamini kwamba hiki kitu kipo. Sasa mara zote imani ndio inaweka wazi kile ambacho wewe unakihitaji. Ukiona leo mtu anahitaji fedha, ni kwa sababu anaamini fedha inaweza kumsaidia, lakini pia fedha huwa inapatikana ikitafutwa. Ukiona mtu anatafuta mke au mume au watoto, ukiona mtu anatafuta gari, anatafuta kazi, ni kwa sababu anaamini kwamba hivyo vitu vipo na vinapatikana, kwa sababu imani pekee ndio inaweka bayana ya mambo yasiyokuwepo. Lakini ukisoma mstari ule wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hata Mungu mwenyewe huwa mara nyingi sana, ili afurahishwe na maisha ya watu, lazima aone watu hao wanayo imani juu yake. Wale wanaomtafuta, kama alivyosema, kila mwendeaye Mungu au kila anayemtafuta Mungu, kila anamhitaji Mungu, lazima kitu cha kwanza kabla ya kumtafuta Mungu lazima awe na imani. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka kuzungumza na wewe katika kitabu cha Yakobo sura ya 2. Yakobo anazungumza kitu kimoja muhimu ambacho naamini kinaweza kukusaidia. Anasema hivi, mstari ule wa 14 anasema, ndugu yangu, yafaa nini mtu akisema anayo imani lakini hanayo matendo? Je, imani hiyo yaweza kumwokoa? Kwa hiyo kwa lugha nyingine kwamba kuokoka kwa mtu au kutoka mtu kwenye shida fulani, pia kupona kwako, kubadilishwa kwako kunategemea aina ya imani uliyokuwa nayo. Kwa hiyo hapa anasema kama hauna imani huwezi kuokoka na kuna kitu huwezi kufanya. Niko hapa kuzungumza na wewe kitu kimoja muhimu sana ambacho kitakusaidia. Imani Kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hali yako ya imani pia inatokana na nani unamsikiliza. Kwa hiyo chanzo cha imani ni kusikia. Sasa nataka nieleze kitu kitakusaidia. Imani huwa inaanza na kusikia, lakini kusikia sio imani. Na ndio maana watu wengi sana ambao wako kwenye level ya imani ya kusikia ni watu ambao wanaishi maisha ya shida, kwa sababu imani ya kusikia, au kwa sababu ulisikia vitu fulani vipo, haupati kwa sababu ulisikia, ila ni chanzo cha imani yako. Na watu wa aina hii, Biblia inasema wamezungukwa na woga, wamezungukwa na hofu, wamezungukwa na wasiwasi, wamezungukwa na mashaka. Yesu alisema kuna wakati alizungumza katika kitabu cha Mathayo nadhani, katika kitabu cha Mathayo kuna jambo aliwaambia wanafunzi wake. Sorry, ni Mathayo, na sio Mathayo, ni Marko mstari ule wa 36, Marko 4:36, anasema wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Anasema ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kwamba tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mumekuwa waoga, hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari vyamtii? Nataka uelewe kitu kimoja, mtu wa Mungu unayenitazama. Hawa watu walikuwa wamekaa na Yesu muda mrefu, na wakati huo ametoka kwenye mkutano. Yesu alikuwa amehubiri, amefanya miujiza, na alikuwa anatarajia kwa sababu ya vile vyote alivyovifanya na wako naye, basi imani yao au kuna namna imani itakuwa imeingia kwao. Lakini wakaja Yesu alipokuja kuangalia jinsi walivyokuwa waoga, walivyokuwa na hofu, akagundua bado hawa watu hawana imani. Kumbe unaweza ukawa mtu wa kusikia, lakini bado hauna imani. Ukaanza kusema nilisikia, najua hiki kipo, lakini hauna imani. Kwa sababu imani kama inavyotueleza kwenye Waebrania inaweka bayana, inaweka wazi juu ya mambo unayoyatarajia. Kama unaamini Yesu yupo na ana nguvu, kwa nini unapiga kelele wakati Yesu yuko hapo? Na akasema, kwa nini mnaogopa? Je, hamna imani bado? Maanake watu hawa walikuwa hawana imani. Yesu alitarajia angalau wangethubutu kufanya maamuzi, wangeweza kufanya jambo fulani, lakini kwa sababu walikuwa na imani ambayo ni ya kusikia, hawakuwa na imani bado. Vile vitu havikuwa wazi. Ni kama wewe unayenitazama, wako watu wengi ambao umewaona na hata wewe mwenyewe pengine ni miongoni mwa kundi hilo. Ni watu wamesikia, pengine ukifanya kazi utapata hela, pengine ukimwamini Mungu utapata, lakini bado hawajapata kile kitu kinachostahili. Kwa nini? Kwa sababu vile vitu havijawa bayana kwao. Ndio maana unaweza ukamwambia utafanikiwa, na pengine amewahi kusoma kwamba atafanikiwa, lakini hana chochote anachokifanya kutokana na imani yake. Kazi yake ni woga tu, ni kulaumu, ni kupiga kelele, Mimi sielewi haya maisha sijui yakoje, mimi sijui nimekuaje. Kwa nini? Kwa sababu hana imani bado. Swali ni je, unayo imani au hauna imani bado? Lakini nataka nikueleze, hii ni level ya kwanza, level ya kusikia. Na Wakristo wengi wako katika hayo mazingira, kwamba ni watu ambao wanaishi kwenye hali ya kusikia, lakini vile vitu wanavyovisikia havijawa bayana kwao. Mungu unayemsikia hajawa wazi kwako, na kwa sababu hiyo bado utaendelea kuwa mwoga, wakati Mungu unajua yupo, anaweza kukusaidia. Lakini kwa sababu hauna imani bado unaendelea kuwa mwoga. Lakini nataka uone kitu muhimu cha pili ambacho naamini kitakusaidia, mtu wa Mungu. Kitu hiki kuna level ya imani ya pili ambayo tunaisoma. Kiwango cha imani ya pili kinapatikana katika Mathayo. Kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 14 anasema, nataka nikusomee kitu itakusaidia. Mstari wa 22 anasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye mwenyewe alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa mguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe. Sasa ile neno kufadhaika maana yake waliingiwa na wasiwasi, waliingiwa na mashaka. Biblia anasema kwa Kiingereza hawazungumzii fear, wanazungumzia troubled. Maana yake walichanganyikiwa, walikuwa na imani lakini wakaona hiki kitu ni kama ni kitu ambacho hatujawahi kuona. Sasa anasema mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Anasema Petro akamjibu akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru mimi nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akapanda chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akasema, ewe mwenye imani haba, maana yake wewe mwenye imani ndogo. Anayo imani lakini ni ndogo. Mbona uliona mashaka? Watu wenye imani ndogo wanakuwa na mashaka. Anafanya kitu mwenyewe, anaanza hatua mwenyewe, lakini bado anakuwa na mashaka. Sijui nitafaulu kwa hiki au hiki ninachokifanya sijui kitanifikisha mahali. Anakuwa na mashaka. Kwa nini? Kwa sababu imani yake ni ndogo. Hiyo ni level ya pili. Tuna Wakristo wengi wameshuhudia juu ya Mungu, lakini kuna wakati wanakwama, wanazama kwa sababu wana mashaka, wanashindwa kutumia uwezo wao ipasavyo. Wanatumia leo, kesho unaona wanapotea. Kila wakikutana na shida, imani yao inaanza kuyumbayumba, wanaanza kuona kama vile hatuna sifa tena. Lakini ukiwatia moyo wanaanza kurudi. Ndio maana utaona kesho wako kanisani wamesimama, lakini baada ya wiki mbili kwa sababu ya changamoto unakuta hawako tena. Kwa nini? Imani yao ni ndogo. Ndio maana wanahitaji chakula cha kutosha ili wafike viwango vya imani kubwa. Lakini nataka uelewe kitu cha eneo la tatu, tunasema tuna imani kubwa. Yesu alimwambia yule mwanamke kwamba imani yako ni kubwa na iwe kwako kama utakavyo. Watu wenye imani kubwa namna hii huwa ni watu wa tofauti. Unaona, Katika kitabu cha Luka ile sura ya 7, anakutana na huyu mtu ambaye alikuwa ni akida nafikiri. Watu wenye imani kubwa ni watu ambao wanaweza kutambua mamlaka. Anasema kwa maana mimi wakati Yesu anaenda kumwombea huyu, ukisoma kwenye ile sura ya 7 mstari wa 7 na kuendelea pale, unaona Yesu anaenda kwa mtu mmoja ambaye ni akida, anaenda kuombea, lakini alipofika pale anamwambia usiingie nyumbani kwangu. Wa nini Yesu? Mimi ninachohitaji ni wewe sema neno tu na vitu vitakaa sawa. Yesu akamtazama akasema, sijawahi kuona imani kubwa ya namna hii katika Israeli. Ni watu ambao hawaamini situation, wanaamini mamlaka. Ukishafika kwenye level ya kuwa na imani kubwa, unatoka kwenye kuamini mazingira, unaamini mamlaka, kwamba chochote kitakachotamkwa kitafanyika, chochote ambacho Mungu alisema kitatokea, haijalishi mazingira. Leo nina hiki, leo sina hiki, lakini madam Mungu alishawahi kusema hivi, nitaenda. Petro imani yake ilikuwa ndogo. Maandiko yanasema akaanza kuwa na mashaka na kile Yesu alimwambia. Alitembea hatua kidogo lakini akafeli. Lakini wenye imani kubwa wanaamini hakuna kufeli. Na kuombea mtu wa Mungu uwe na imani kubwa. Acha kutazama utafeli. Ongeza imani, ongeza imani. Saa yako ya kufanikiwa imefika. Yale Mungu aliyosema ndivyo yalivyo. Na hata leo unapokutamkia neno, kama una imani kubwa, muujiza wako unakwenda kutokea. Hakika ninachokueleza, muujiza wako unakwenda kufanyika. Kama una imani kubwa, saa hii kuna muujiza unakwenda kutokea juu yako. Unaamini kama mimi ni mtumishi wa Mungu na una imani kubwa, natamka upokee muujiza kwa mazingira haya haya ya kawaida. Nasema pokea muujiza, pokea uponyaji wako, pokea afya yako, pokea kibali, pokea heshima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wa kazi. Mungu akubariki. Iko imani moja sitaki kuizungumza, lakini nataka uamini hizi imani tatu. Ya kwanza ni imani ya kusikia, maana yake bado haijaumbika. Imani ya pili ni imani ndogo ambayo imeumbika lakini bado ni ile inapeperushwa na mawimbi. Leo wanakuona kama umeokoka, kesho hujaokoka. Lakini imani ya tatu ndio ile tunaita imani kubwa. Na kuombea uwe miongoni mwa watu wenye imani kubwa. Tukutane next week katika jina la Yesu. Amen.